Mwili wa kijana aliyepata umaarufu kwenye mtandao wa TikTok George Kimaro umezikwa katika kata ya Kirima wilayani Moshi Vijijini mkoani Kilimanjaro. George Kimaro na mpenzi wake walifariki dunia Disemba 11, 2022 kutokana na ajali ya pikipiki jijini Dodoma, ambapo mpenzi wake alizikwa Disemba 14, 2022 wilayani Karatu. Kabla ya mauti kumfika, aliandika ujumbe kwenye ukurasa wa TikTok na kusema kwamba kwaherini wanangu wa TikTok, nitawamisi sana. Lakini pia aliposti wimbo na kusema kwamba ikitokea siku sijaonekana, baba na mama wasilie na kuhuzunika.
Mimi naitwa Alei Mtindilo, ni rafiki wa karibu na marehemu George Kimaro. Mnamo tarehe 12 siku ya Jumapili nilipigiwa simu na kaka yangu ambaye ni meneja wa Royal Village. Alinipa taarifa kwamba yule rafiki yako ambaye huwa mnakuja hapa kumdai meneja amepata ajali, wakati nilikuwa nimetoka sehemu ambayo tulikuwa wote na George. Lakini bahati mbaya au nzuri, nilikuwa nimefika nyumbani, nilivyopewa taarifa ile nika acha kuingiza gari ndani, nikatoa gari nje kwa ajili ya kwenda eneo ambalo nilikuwepo. Lakini nilipofika pale nilikuta gari ya polisi imefika pale kwa ajili ya kutoa msaada. Lakini kwa bahati mbaya tumefika hospitali ya mkoa wa Dodoma kwa taarifa ambayo tulipewa na madaktari kwamba ndugu yetu pamoja na aliyekuwa naye kwenye usafiri wa pikipiki wamepoteza maisha. Hivyo basi nilichukua muda ule kuweza kuwajulisha rafiki zake na ndugu zake, baadhi wa karibu ambao mimi nawafahamu, kwa siwajui watu wengine, namjua Ino ambaye ndo rafiki yake wa karibu sana na ni ndugu yake, huwa tunasafiri pamoja kwenye mambo ya Simba na Yanga, sasa ndo alitukutanisha hapo. Otherwise sina kitu kingine cha kusema ila tu Mwenyezi Mungu ambariki na apumzike kwa amani. Tukio lilitokea majira ya saa 7 na dakika 50 kwenda saa 8. Yes. Ambapo ilikuwa maeneo ya Marakana, maeneo ya Area A, opposite na nani Marakana Furniture. Ndugu yangu alipata ajali pale, alipata ajali akakutana na gari aina ya Raumu, wakagongana. Lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu akiwa amepanga kitu huwezi kupangua. Hivyo basi umauti ulimfika kwa sababu ile, lakini tulikuwa pamoja tangu mchana, tangu asubuhi, especially siku za Jumapili huwa sisi tunapenda kujiachia, tunakaa somewhere, tunafanya hivi na hivi, tunapigiana simu, bwana washikaji hivi, umeona. Lakini mara ya mwisho kabisa majira ya saa 6 na dakika, yani kama dakika 10 hivi tulikuwa pamoja maeneo ya Area A, ambako mimi nimerudi nyumbani saa 7 ndo nikapigiwa simu kwamba mshikaji amepata ajali. Ikabidi mimi niwashe gari nigeuze pale eneo la tukio. Lakini kilichotokea ndo hicho, hakuna namna nyingine. Tu huwa napewa taarifa tu kwa marafiki zangu kwamba jamaa yako tunamwona TikTok ana trend, na TikTok walianza kumlipa sababu alikuwa ana viewers wengi sana pale TikTok. Umeona? Kwa hiyo napewa tu taarifa kwamba jamaa yako anafanya 1 2 3. Na mimi huwa napenda kumsupport, namwambia kwa message, kwa hichi kwa hichi.
Naitwa Anna Mary Dismas Kimaro, ni dada yake na George Dismas Kimaro, and taarifa za msiba nimezipokea kwa masikitiko sana, kwa sababu mdogo wangu tulikuwa tunapendana sana, alikuwa mtu wa watu, tulikuwa tunapendana sana kama familia. Upendo tu, nakumbuka tu upendo wake. Nadhani wasali tu wamtangulize Mungu, kwa sababu hivi vinatokea muda wote, havina muda. Hatukutegemea kama ndugu yetu angeenda, lakini ndo ameenda. Kwa hiyo ni kupendana, kusali. Aliandika kwa Irene wanangu wa TikTok, nitawamisi sana. And ujumbe mwingine alipost video yenye wimbo ambao una ujumbe kwamba ikitokea siku hajaonekana baba na mama wasilie, wasihuzunike sana. And kuna ujumbe mwingine pia aliposti before ya kuaga dunia, alisema Kwamba inawezekana, sikumbuki vizuri, lakini kwa mwishoni mwishoni pale akasema inawezekana hii ikawa ni posti yangu ya mwisho.